Leo nina vitu vingi sana ambavyo nitavizungumza katika kipindi hiki, lakini ndio hivyo, ngoja nianze na mapenzi, kwa maana najua mapenzi ni kati ya vitu ambavyo vinamburudisha binadamu. Binadamu yoyote yule ambaye yupo duniani, ni wachache sana ambao hawapendezwi na mapenzi, na kati ya wale wachache ambao hawapendezwi tena na mapenzi, labda ni kutokana na maumivu makali ambao waliyapitia na mwisho siku kuamua kwamba no, sina haja tena ya kupenda. Ila haimaanishi kwamba kutokana na kwamba wale wachache ambao walipitia maumivu wamekuwa na nguvu ya kuwashawishi kwamba wale wengi wasiendelee kupenda. Na inawezekana wengine wengi pia nao wameumizwa na mapenzi vile vile, lakini bado wanazidi kupenda, eh? Ndio kwa maana siku ya leo nataka kidogo nizungumzie mambo ya mapenzi. Nitaanza na wimbo huu ambao ni wimbo wa Saida Karoli, Mapenzi Sio Pesa. Mwanadada Saida Karoli ni kati ya wasanii ambao mimi walinifanya nijisikie kama nipo katika dunia nyingine kabisa. Kwa maana dada ana sauti nzuri. Huyu dada anajua kuimba huyu. Huyu dada anajua. Ngoja nisikuchoshe, usinichoshe, nataka nikuachie kidogo mziki hapo usikilize, hivi kwamba usikie vipaji vizuri ambavyo vipo kati ya watu ambao wanajua kuimba.
Nikisema nakupenda baby, unakuwa ukubali. Nikisema nakupenda baby, unakuwa uamini. Nakwambia, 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 mapenzi siyo pesa baby, mapenzi ni upendo. Mapenzi siyo pesa baby, mapenzi ni upendo. Nikikupa kama 100,000 unasema ni kidogo. Nikikupa kama 500,000 unasema ikutoshi. Nikikupa milioni 1 unasema kwa siku moja inatosha. Dosalale.
Na imani kwamba umesikiliza kwa vizuri zaidi kile ambacho tutaenda kuzungumzia siku ya leo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vipo katika mapenzi ambavyo vinaumiza na vinafurahisha. Mimi nitawapatieni kidogo storia fulani ambayo iliwahi kunitokea kipindi cha nyuma. Nilimpenda mwanadada fulani ambaye aliusumbua na aliutatiza sana moyo wangu. Nilimpenda kichwa kuuma, ile kichwa kweli kuuma. Nilimpenda sana sana sana. Kuna wakati fulani nakuwa najiuliza kwamba hivi ushe kupenda mpaka kila unapomfikiria mtu yule yule ambaye unampenda unasikia roho inapasuka, inalia pa. Yaani unampenda ya kupitiliza. Kila tu unapomfikiria unajisikia moyo kama vile mapigo ya moyo inaenda haraka, inaenda mbio. Kuna muda hata nilikuwa natoka nyumbani naoga, na umaskini wangu wote ambao nilikuwa nao, lakini nitaoga, nitahakikisha siku ile nimenyosha kasuruali kangu, nimekapiga pasi moja nzuri sana. Shati pia nimeinyosha vile vile pia. Alafu nitaenda tu nitapita kwao tu, yani tena nitapita kwao, sio nitapita karibu na kwao, nitapita kwa mbali kidogo, yani tena ni kwamba nimekuwa nimeshatembea dakika 15 hivi kwamba kufika pale kwao. Alafu nitakapofika pale ambako ndo anaishi, sitapita eti bana karibu na pale kwao, nitapita kwa mbali. Alafu Niko najiambia moyoni kwamba bana, nikipita karibu labda wataniona. Na wakati lengo langu nilipotoka nyumbani ilikuwa ni kwamba nataka kweli wanione ninapopita pale, kwamba nijionyeshe kwamba labda anione. Lakini ninaposogea karibu na kwao, moyo mmoja unaniambia kwamba no, tena ukipita karibu na kwao, ipite kama vile unaenda kwa mbali hivi. Hivi kwamba labda japo hata kama atakuona kwa bahati mbaya, ajue kwamba labda uko busy na wewe pia unajihusisha na mambo yako. Alafu kwa mbali nakuwa napiga na kajicho kwa vile kwa pembeni vile, naangazie hivi ananiona ama hajaniona. Na kwa upande mwingine pale kulikuwa upango, kulikuwa upango. Kwa hiyo ni katika maana ya kwamba yeye kuniona ni matokeo ambayo ni chanya sana, ni matokeo ambayo sio ya kawaida, ni matokeo ambayo ni kwa nadra sana. Na hata hivyo tena nitakaporudia sasa kwa upande kama labda ndo najirudisha hivyo, bado akili yangu itaniambia hivyo hivyo kwamba ngoja labda tena nipite, labda tu ataniona tu. Unaona? Nilipitia maisha. Ni maisha fulani ambayo aliniumiza sana mapenzini. Na huyu mtu hata nilipokuwa nakutana naye katika swala la kuongea, pamoja na kwamba nilikuwa najiona kwamba mimi ndo najionaga eti ni mjuaji sana, mtundu mtundu vile, lakini kwake kuna muda nilikuwa naishiwa tapozi tu. Najikuta tu kwamba yani nikimuona tu najisikia roho imeridhika. Na hata akiondoka tena najisikia kwa nini ameondoka. Yaani najisikia tena kama vile natamani bado kumuona tena na tena tu, tena na tena tu. Kuna muda nikakuwa najiuliza kwamba bana, kwa nini napitia haya maumivu? Alafu matokeo mabaya katika mapenzi ya namna hii nilivyoangalia mimi ni kwamba yule ambaye mimi nilikuwa najiona kama vile mwenzangu anipendagi vile jinsi ninavyompenda. Ishe kutokea kitu kama hichi, eh? Ushe kujifeel this, ushe kujihisi, eh? Kama vile unampenda binadamu mwenzio, unampenda sana, lakini ni kama vile naye pia hakuoneshi ile support ile ambayo unamuonesha. Kila ukimfikiria, yaani sio tu kuona umuone, kila ukimfikiria unajisikia moyo unadunda. Alafu mbaya zaidi ni kwamba yule mwenzangu alikuwa na shukrani. Pamoja na kwamba nilikuwa maskini, lakini nilikuwa najitahidi iwezekanavyo. Unajua katika mazingira kidogo ambayo nimetokea, kumnunulia mwanamke mafuta ya kujipaka, ile mafuta yake anakuambia mimi najipakaga mafuta aina fulani. Mara nyingi sana wanawake ambao tuko kidogo tunawatongoza tongoza kwenye ile kijiji, mafuta yao mara nyingi ilikuwa inaanzia kwenye shilingi 1000 ya Kitanzania. Shilingi 1000 ni pesa nyingi sana kwa kipindi kile. 2010, 2000 na, yani kuanzia 2007, 2010 hivi. Kwa sababu nyuma kidogo 1000 ilikuwa na thamani kubwa zaidi, kama kwenye miaka 2000 hivi, 1000 ilikuwa na thamani kubwa. Kwa hiyo pesa zilipoenda zinashuka kidogo thamani, kama mafuta ilikuwa nanunua labda tuseme 200, 100, ilipanda mpaka ikafika kwenye 1000. Kwa hiyo ikakuwa ni jukumu lako kwamba mwanaume wewe unatakiwa utafute hiyo pesa hivi kwamba umnunulie japo hata mpenzi wako mafuta, eh? Nakumbuka kuna muda nilikuwa naenda kukata nyasi. Nakata nyasi alafu naiuzisha au naiuza, eh? Mzigo mmoja ni shilingi 150, 150. Kwa hiyo nakata japo hata nyasi mizigo hata kama sijui kama hata 7 hivi au sijui 6, ili mradi tu upate 1000 ya shilingi ambayo utaenda kumnunulia mpenzi wako mafuta ile. Alafu Unaifikia kwenye ile mafuta na kuambia bana, sasa kwa aka chupa kamoja ndio katanienea tu mimi kabisa. Aka chupa kamoja ni kama vile mbona nitajipaka tu wiki moja na kanakuwa kameisha. Ungeniletea pata chupa mbili, chupa tatu. Alafu naangalia upande mwingine pia ni jinsi gani nilivyoteseka kwa ajili ya kukata nyasi. Nakata nyasi kwa kujisumbua kwa sababu siku nyingine unajikuta ni kama ni kazi fulani ambayo kidogo hujazoea, lakini unalazimika kwa sababu nini? Unataka umfurahishe mpenzi wako. Alafu unafika kwake anakuambia kwamba eti bana, hiyo pesa, hiyo mafuta ambayo umeinunua kwa nini sasa, yani unafikiri itanisaidia namna gani? Nakumbuka kuna siku moja hivi niliwahi kumuiba dadangu mafuta. Nilimuiba dadangu mafuta ambayo alikuwa anajipaka. Matukio ya nyuma bana ni vituko sana. Nilimuiba kweli dadangu mafuta, nikawa nimeyaiba, alafu nikahakikisha kidogo nimeyaweka kwenye kopo au kwenye chupa lingine. Nikawa nimejitahidi kama ionekane kama vile bado ingali mpya mpya hivi. Ili mradi tu kwamba labda ndo niangalie niende kumwambia kwamba eti bwana, unajua mafuta nilikuwa najipaka lakini nimeona kwamba siyapendi kivile, kwa hiyo naona kidogo nikupatie wewe. Yaani nilitafuta tafuta maneno fulani kwamba bana nionyeshe kwamba mafuta yale yako special sana kwake. Ndio maana nimeamua kwenda kumpelekea yale mafuta yale. Nakumbuka nilisema si kwamba siwapendi, nilisema nilikuwa najipaka lakini nimeona kwamba mafuta yananukia vizuri. Kwa hiyo ndio maana nimeona kwamba kidogo nikuletee nayo, huo unajipaka nayo. Alipoishika akaniambia, sasa wewe unanileteaje mafuta ambayo imeshafunguliwa, wewe ndio ulikuwa unaitumia alafu ndio unaniletea mimi? Na baada ya pale pia akawa amenusa, akanusia. Akaniambia bwana, haya mafuta mbona harufu yake yenyewe ni ovyo ovyo tu sana. Unaona kweli mafuta kama haya ndio mimi ninaweza nikayatumia. Niliporudi nyumbani, kumbe nilipokuwa nafanya huo mchakato mzima huyo, kuna mdogo wangu mmoja ambaye alinionaga nikiwa nafanya huo mchakato. Kwa hiyo nilipofika sikuwa tena la kujiulizwa, la kuuliza uliza ya kuuliza ulizwa sana. Niliulizwa tu mafuta yangu umeyaleta, umeyarudisha ama yako wapi? Nikataka kujifanya kama vile kidogo ni mgaidi mgaidi hivi. Haya ya ya ya. Nikamwona kwa mbali mzazi wangu akiwa na fimbo, bonge la fimbo, ile ambayo tunaita mlonge, mlonge. Bonge la mlonge, yani fimbo pale imeshaandaliwa kwa ajili yangu ese. Nakumbuka siku ile nilichapwa hadi mafuta niliyatoa. Sasa swali likakuwa ni kwamba okay, ulikuwa unaenda naye mafuta wapi? Licha kuwa nilikuwa na maumivu mazuri ambayo nilikuwa nimeshapigwa, lakini huo ujasiri wa kuzungumza kwamba haya mafuta nilikuwa nimeyapeleka wapi sikuupataga, na mpaka leo ndo nimeongea saizi. Naamini kwamba hata mzazi wangu atakuwa ananisikiliza anasema kwamba wow. Matukio kama haya bana ni machache kati ya matukio mengi sana ambayo yameshatokea katika mapenzi. Nipo hapa najiuliza kwamba ni tukio lipi ambalo limekutokea wewe upande wako ambalo kila ukikumbuka linakuacha kinywa wazi, eh? Anaitwa Saida Karoli, tena nataka ni play wimbo.
Nikisema nakupenda baby, unakuwa ukubali. Nikisema nakupenda baby, unakuwa uamini. Nakwambia, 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 mapenzi sio pesa baby, Mapenzi ni upendo, mapenzi siyo pesa baby, mapenzi ni upendo. Nikikupa kama 100,000 unasema ni kidogo, nikikupa kama 500,000 unasema ikutoshi. Nikikupa milioni 1 unasema kwa siku moja inatosha. Dosalale. Tukitoka uti mpenzi, huwa unanishangaza. Vitu vya bei ya juu ndivyo navyopenda. Nakwambia, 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 nakwambia. Nakwambia unipendi baby, nakwambia unipendi, nakwambia unipendi baby, nakwambia unipendi. Nakwambia, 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 nakwambia. Nakwambia unipendi baby, nakwambia unipendi, nakwambia unipendi baby, nakwambia unipendi. Yakiwa ni mapenzi ya pesa, basi unipendi. Mbona wengine wanapendana hata bila pesa? Mbona wengine wanapendana hata bila pesa? Nakwambia, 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 nakwambia. Nakwambia unipendi baby, nakwambia unipendi, nakwambia unipendi baby, nakwambia unipendi. Simu yako ikiisha dora, waomba nitume vocha, nikituma dola 5 unasema hazitoshi, eti umeongea na mama tu, hata hamu yako haikwisha. Bado marafiki tena bado mashemeji, eti bado na wapambe. Oh, usinitende hivi. Nakwambia unipendi baby, nakwambia unipendi, nakwambia unipendi baby, nakwambia unipendi. Nakwambia unipendi baby, nakwambia unipendi, nakwambia unipendi baby, nakwambia unipendi. Leo nauvunja ukimya, tamaa iweke gavana, ili tusikimbiane, kwani bado nakupenda. Ili tusikimbiane, bado nakupenda baby.
Anaitwa Saida Karoli, nakwambia nakupenda, nakwambia unipendi.
Nakwambia unipendi baby, nakwambia unipendi, kama kweli unanipenda baby, uendane na uwezo wangu. Nakwambia unipendi baby, nakwambia unipendi, kama kweli unanipenda baby, uendane na uwezo wangu.
Kama kweli unanipenda baby, uendane na uwezo wangu.
Kama kweli unanipenda baby, uendane na uwezo wangu.
Anaitwa Saida Karoli, ni mwanamuziki ambaye ndio hivyo amejizolea umashuhuri mwingi sana katika miaka ya nyuma hapa. Nyimbo Zake waga unapozisikiliza zinakuwa zinakuvutia mno. Alikuwa anaimba nyimbo za asili. Kuna ngoma moja ambayo alikuwa anaimba nyendere kuserema kubaka dogo nyendere kuserema. Huu wimbo huu ni wimbo ambao ndio hivyo ulichezwa na kila mtu. Sisi wengine tulicheza kwenye vumbi. Kwa maana ni wimbo ambao ulikuwa unavutia mno. Nakumbuka kipindi kile ukipiga zile nyimbo alafu unapiga na kibwisa mpipa yake na Werrason, ndio zilikuwa zinavuma vuma ile kipindi. Wakina Werrason wanavuma kutoka Congo kule, alafu ukirudi Tanzania unamkuta yeye Saida Karoli. Licha kwa kulikuwa ndo zile nyimbo pia za kibendi zile za wakina na wasahau majina hapa, lakini wakina FM Academia nao pia walifanya fanya vizuri zaidi, lakini bado Saida Karoli alikuwa yupo kwenye chat, na yeye ndio kama vile tuseme kwa kipindi kile kidogo, naye pia kuna kipindi alikuwa ni kama vile Diamond wa kipindi kile. Sema ndio hivyo muziki, maisha bana nayo inakuwa inabadilika haraka sana. Yaani kuna muda najiulizaga kama kweli ndapo ndio hivyo, yani miaka 1000 yetu ndio siku moja kwa Mungu. Sisi anatuonaga yani kama vile masekunde tu, tunakuwa tunakuja, tunazaliwa, tunakufa. Yaani masekunde tu tumezaliwa, tunaishi, tunakufa. I say maisha bana, maisha na vitu vingi sana. Nini ambao umepitia wewe ambayo kila ukikumbuka unajisikia roho inauma? Unajiuliza kwa nini nilikuwa hivi? Je, yule mpenzi wako ambaye ndio hivyo alikuumiza sana kichwa kuuma, ndio ambaye mpaka leo hii upo naye? Kama upo naye bado unampenda vile vile jinsi ulivyokuwa unampenda kipindi kile? Au ndio hivyo haumpo tena kwenye mahusiano? Na je, unakumbuka matukio yapi mazuri kwake na matukio yapi mabaya kwake ambayo ungependa kushare na sisi? Mapenzi ndio vile jinsi yalivyo, eh? Hongereni kwa ninyi ambao mlipendana kipindi kile mpaka bado mpo pamoja, lakini tunapenda tu kujua kwamba je, bado unampenda vile vile? Discipline ilipatikana, mwisho wa siku mkajikuta sasa ndio mnapendana kiusawa, au ndio hivyo bado ingali kichwa kuuma vile vile kila siku anakuvuruga? Mnalala pamoja lakini kila ukimuona roho inadunda. Inawezekana iko hivyo, so tuambie kwenye eneo ya comment pale, unashuka unatuambia kwamba bana ikoje, eh? Unaweza ukatupate pia kwenye mitandao yote sasa hizi, eh? YouTube, Facebook, Instagram. Andike Red Pro Media utatupata. Na uzuri ni kwamba sasa hizi kama vile jinsi niliwaambieni katika vipindi vilivyopita, tutakuwa tunapatikana pia kwenye Voice Radio. Matangazo yetu pia yatakuwa yanarushwa kule katika lugha ya Kiswahili. Unajua kuna muda hata naongea najikuta kwamba na sita, yani napata pata japata ile kigumizi ya kuongea kwa sababu ni jambo ambalo lina furaha sana. Lakini vile vile pia ningependa kusikia maoni kutoka kwako. Unakuwa unasikiaje kazi yangu ya utangazaji? Nirekebishe, nisahihishe. Unahisi wapi nakosea? Wapi ambako napatia zaidi? Kwenye vipindi kama hivi, vipindi vya slow slow kama hivi, au vile vipindi vya kuchakarika chakarika zaidi. Au vile vipindi kidogo ambavyo ndo sio slow, sio faster sana, au sio vya kuchakarika, yani vipo kawaida. Niambie unapenda sana kuniona nikiwa kwenye kamera au nikiwa kwenye mic tu kama hivi jinsi na unavyoisikia sauti yangu. Nataka nisikie maoni yako tafadhali, eh? Sehemu zote nataka nisikie. Maana itanisaidia sana, eh? Lakini kabla sijaondoka, nataka kidogo nikuache na wimbo moja hapa ambao mimi mwenyewe naupenda sana. Yani wimbo mmoja ambao naupenda sana, ningependa kidogo yani nishare na wewe. Wimbo unaitwa Kuna Siri Gani? Ya, wimbo unaitwa Kuna Siri Gani? Na wimbo uliimbwa na mimi. Ndo jambo zuri zaidi ni kwamba wimbo uliimbwa na mimi unaitwa Kuna Siri Gani. Ni wimbo pia wa mapenzi. Kwa Kwa hiyo neema ni kwamba utakuburudisha pale ulipo. Bana, sitakuwa tena na chochote cha kuongea, lakini na kuachia wimbo, alafu baada ya pale tutakutana katika kipindi kinachofuatia. Si ndio hivyo eh?
It's P P Pizzo baby. It's P P Pizzo baby. It's P P Pizzo baby. It's P P Pizzo baby.
Maumivu ya mapenzi, omba utende usitendewe, inauma sana kwa yule ulompenda mwenyewe. Kwa mahusiano ya wawili walopendana, usaliti ukiingia kati wanagombana. Unahisi una mpenzi mwaminifu ambaye afanye ushenzi, anavyokulalamikia bwana, nusu ajivike kitanzi, na mapenzi yanavyokuonyeshea hutazani mkunga wa enzi, kumbe ana mawara bwana, Osama gaidi wa penzi. Mapenzi nayajua nani? Siamini tena silani. Hivi kisa nini sielewi, ni kosa langu ama lake? Kuna siri gani hapa kati mpaka mahusiano ivunjike? Hivi kisa nini sielewi, ni kosa langu ama lake? Kuna siri gani hapa kati mpaka mahusiano ivunjike? DJ Pizzo nipe mic, yeah. Siamini mchungaji, nimeshindwa chunga kondoo. Ameondoka, ameniachia janga la roho. Nilijiamini mwanaume, kumbe kinilacho kinguoni mwangu. Kumbe mjanja na yeye adui wa moyo wangu. Amenikatisha tamaa, nisitamani kwengine. Kwenye moyo wangu mimi alikuwa yeye pekee. Ameamua kuolewa, tumeachana na siku nne, japo inaniuma sana, ila nimejifunza. Ameamua kuolewa, hata mwezi moja bado. Oh, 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 baby, ila nimejifunza.
Hivi kisa nini sielewi, ni kosa langu ama lake? Kuna siri gani hapa kati mpaka mahusiano ivunjike?
Hakuna siri gani hapa katikati.
Hivi kisa